E bana, nipo na shabiki wa Stein FC anaitwa Triple. Tuzungumze maandalizi yenu ni yapi, lakini pia kipi ambacho mmeingia nayo katika siku ya leo. Triple,
Ndio.
mambo vipi?
Shwari.
Kipi ambacho mmeingia nacho katika siku ya leo?
Tumekuja kwa ajili ya ushindi hapa. Motive ni ushindi tu peke yake hapa tulitarajia kuja kufuata ushindi moja kwa pamoja. Tumekuja kama unavyoona hapa mashabiki wa kutosha, wachezaji wetu wapo vizuri pia. Kwa tutarajia mambo mazuri tu baadaye.
Umechapa suti mzee wangu, kuna mambo funga.
Somo inapanda mzee, unajua. Ndio.
Mchezo wa kwanza mlishinda dhidi ya Suka Veterani, pengine katika mchezo huu mnadhani mtaibuka na ushindi wa magoli mangapi?
Da. Kama unavyojua wapinzani wetu hapa wana pointi moja. Sasa kwa kama kawaida ni mechi ni ngumu bado. Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu. Lakini kama unaona wachezaji wetu wamejipanga, wapo vizuri kama mnavyoona hapo, kwa tutarajia mambo mazuri baadaye kama unavyojua. Ndio.
Matarajio yako ni yapi? Game ya kwanza Lizwana aliingia kambani, pengine leo unamtazamia nani aingie pengine kambani, ama yeyote yule ambaye atafanya mwibuke na ushindi basi itakuwa fresh.
Yoyote wachezaji wetu wapo vizuri. Huwezi kujua, huwezi kupanga. Kocha ndo anajua nani anamwanzisha, nani aanze, nani atakuja kumaliza. Kocha ndo anajicho. Nani anafanya vizuri, nani anakosea, akimtoa kwa anayemtoa ndani mtu anayefuata anaanza kuwa bora zaidi ya yule, zaidi ya yule aliyotoka. Kwa hiyo tegemea vitu vizuri sana.
Unaambia nini Kilimanjaro Star Cargo?
Tuna wapo vizuri, lakini kwetu ushindi wa sawa. Washindi wao labda draw.
Labda utoe sare.
Labda watoe sare. Ushindi wao kwa draw.
Zungumza na mashabiki wa Kilimanjaro Star Cargo.
Kwanza kabisa mashabiki asanteni kwanza kwa kuja. Muwe na moyo na uvumilivu wa kupokea kipigo chetu. Stein Fans ni timu kubwa kama unavyojua, tupo mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo kwa lolote muwe tayari kwa kulipokea lolote itakalojitokeza hapa.
Nikushukuru sana Triple. Nikushukuru sana.
Sana, asante sana.
Asante sana.